Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana katika maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama adrar lahmil khinzir, kwa maana madhara yanayoweza kutokana na mtu kula nguruwe. Yani mtu akila nguruwe, basi ahakikishe mtu huyo anajiandaa na matatizo yafuatayo. Sasa ustarajie labda matatizo yatakuja leo kesho. Hii ni kama mvuta sigara. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sio ukivuta hapo hapo umepata madhara. Sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah anasema wape muda tu wanaofanya hayo, watakiona kilichomtoa kanga manyoya. Ndio kweli ulivyo. Sasa wakati tulipokuwa tukisoma pale Ghazal Muslim School, tukisoma aya ikimweleza ubaya na uharamu wa nguruwe, mashekh zetu walitueleza katika hali ifuatayo. Walituambia yusabbibu iltihaba alkabidi wa yuaddi ila maradhin haddin tusahibuhu alhumma wattaab walqai wa alamu almafasil wa alamu fil ma'ida wa yumkinu an yusabbiba mudha'afatun shadidatun wa hatta almaut lada alashkhasi dhati almana'ati aldha'ifa. Mashekh zetu walituambia nyama ya nguruwe, kwa yoyote yule ambaye anayekula nyama ya nguruwe, yusabbibu iltihaba alkabid, hii inasababisha infection katika ini la huyu mwanadamu. Anayekula nyama ya nguruwe basi afahamu ya kwamba ini lake litapata ihtisha, infection za aina mbalimbali. Tunakwenda vizuri? Na inawezekana akapata sirtanul kabid, kansa ya ini kwa ulaji wa nyama ya nguruwe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema nguruwe ni haram, haifai kabisa kula nyama ya nguruwe. Wewe ukila kula tu, lakini utakiona kilichomtoa kanga manyoa. Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo ina uwezo wa kutengeneza infection katika ini la mwanadamu, wa yuaddi ila maradhin haddin, na inaweza kupelekea maradhi mengi na yaliyo makali yenye maumivu makali katika mwili wa mwanadamu kwa uroho wa kula nyama ya nguruwe. Bila shaka Mambo yatakwenda katika hali namna hiyo. Sasa tusahibuhu lhumma, maradhi hayo yataambatana na homa. Yaani mla nyama ya nguruwe basi ifike wakati atambue ya kwamba ataanza kuumwa na maradhi ya homa. Lakini kadhalika wataaba, na atakuwa anahisi mwili unachoka sana kupita kiasi. Mla nyama ya nguruwe ajiandae na kuchoka sana mwili, walqai, na hatakuwa anatapika mara kwa mara, wa alamu lmafasil, na kuwa na maumivu katika jointi zake, kwa maana wa alamu fil maida, na maumivu ya tumbo, hasa katika sehemu ya tumbo la chakula. Katika hali za namna hiyo, jiandae wewe unayekula nyama ya nguruwe. Mwenyezi Mungu ameharamisha nguruwe kwa ajili ya kulinda afya yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayumkinu an yusabbiba mudhaafatun shadidatun, lakini ulaji wa nyama ya nguruwe unaweza ukasababisha mengine mengi sana katika mwili wa mwanadamu, wa hatta almaut, na hata kifo. Nyama ya nguruwe inaweza ikamfanya mtu akafililia mbali, tena ladal ashkhasi, kwa watu ambao dhati lmanaati dhaifa, ambao wanazo chembe chembe kinga zilizo dhaifu. Kila nguruwe umekwenda na maji katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri. Kwanza unapata madhambi, pili unapata maradhi, na maradhi haya yanakuuilia mbali. Vuta picha, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, umekufa eti kwa kula nguruwe. Wewe si utakuwa mwenda wazimu? Yaani umekufa eti kwa nini? Kwa kula nguruwe. Mbuzi wote hao naowaona ale nani? Kondoo wote hao naowaona ale nani? Wewe unaenda kula manguruwe bwana. Acha ya mambo bwana. Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Umesikia mzee? Nguruwe hawafai. Sawa? Lakini kadhalika ana uwezo wa kusababisha sirtani alkabid, kwa maana kansa ya ini. Kila nyama ya nguruwe ini linatengeneza kansa, likitengeneza kansa unafililia mbali, watu wanakuzikilia mbali, kazi yako imekwisha. Idh yamilu lahmu lkhinziri ila an yakuna murtafia fi lahmad adduhuniya omega 6 wallati qad talabu duran fi amradi lkabid. Lakini kimaarifa imeonekana nyama ya nguruwe ina kiwango cha mafuta. Mafuta hayo yaliyoambatana na asidi, asidi inaitwa omega 6. Omega 6. Hii omega 6 ina kazi gani katika mwili wa mwanadamu? Wallati qad talabu duran fi amradi lkabidi. Omega 6 ikipatikana katika mwili wa mwanadamu kwa kiwango kikubwa, hii inaweza kwenda kutengeneza maradhi ya ini kwa huyu mwanadamu. Ndio utapata maradhi ya alkabidul wabai, utapata maradhi ya cirrhosis ya maini, utapata maradhi ya wale hepatitis, kwa sababu ya kula manguruwe. Allah atunusuru katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri. Nyama ya nguruwe ina kiwango cha mafuta. Katika yale mafuta kuna al-ahmad omega 6, kuna ahmad asidi inaitwa omega 6 ndani ya mafuta yaliyo katika nyama ya nguruwe. Mafuta hayo, na kwa kuwa yana asidi hiyo, huenda kutengeneza maradhi ya ini la huyu mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga marufuku msile manguruwe, kwa sababu mtajidhuru nyinyi wenyewe. Nguruwe ni haram, hafai kabisa kuliwa katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika yanqulu lahmu lkhinzir albakteria Yersinia. Lakini kadhalika na huyu nguruwe nyama yake inakuwa imebeba aina ya bakteria ambao wanaitwa Yersinia. Tunakwenda sawa? Hawa ni aina ya bakteria Yersinia. Wamegawanywa katika sehemu 18. Kuna Yersinia ambao kazi yake ni kushambulia ini, wapo katika nyama ya nguruwe. Kuna Yersinia kazi yake kushambulia utumbo wa chakula, wapo kwenye nyama ya nguruwe.
Kuna Yersinia kazi yao kushambulia utumbo mdogo, wapo katika nyama ya nguruwe. Yani wamegawanywa katika makundi 18 katika hali za aina hiyo. Yote yanapatikana katika nyama ya nguruwe. Nguruwe hafai bana. Ukila we kula tu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, alafu utakiona cha moto baadaye. Tunakwenda vizuri eh? Tamayaza al-Yersinia annaha tabqa ala qaidi alhayati fi darajati alharara allati tatarawahu 1 ila 4 darajati miwiya bal watatakatharu fiha. Lakini katika jambo lilioonekana katika nyama ya nguruwe, ipikwe itakavyopikwa, imeonekana bakteria huyu ambaye anaitwa Yersinia tabqa ala qaidi alhaya, anabaki kuwa hai fi darajati alharara, hata akiwekwa katika kiwango cha joto lisilopungua, allati tatarawahu baina 1 ila 4, ambayo lisilopungua kuanzia nyuzi joto 100 mpaka 400, yeye bado yupo hai katika mazingira kama hayo. Maana yake hata ile nyama yenyewe ukiichoma ikaungua ikawajivu, bakteria huyu bado anabaki kuwa salama katika mazingira kama haya. Kinafaa kuliwa kweli kinyangara cha namna hiyo eh? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akapiga marufuku, haram kula nguruwe. Atakikula nguruwe anapata madhambi na akifa anaenda motoni. Allah tunusuru na awanusuru wala nguruwe waache. Sawa. Katika vipimo, ukitazama vile vipimo vya alharara, darajatu miwia ni sawasawa uchukue wewe maji yale ya ugali, chemsha, afu uone anachemka kiti kiti, ile ni daraja 100. Sasa yachemke kwa namna ile mara 4, bado mdudu yupo hai. Kuna haja ya kula vitu vya namna hiyo? Sikuachana navyo tu. Sawa. Katika hii daraja tumiwia, bal watatakatharu fiha. Na cha ajabu zaidi, katika kiwango cha joto la namna hii bado hawa Yersinia wanazaliana hapo hapo, wanaendeleza uzazi, mambo yanaendelea. Kinafaa kula nguruwe kwa mazingira kama haya? Haram mutlaka. Anayekula nguruwe anapata madhambi na atakwenda motoni. Kwanza, bakteria huyu ambaye anaitwa Yersinia ni katika bakteria ambaye husababisha maradhi ya taun. Tukisema maradhi ya taun ni maradhi gani? Ni maradhi ambayo yanaitwa tauni, eh? Zamani alikuwa yanaenezwa na panya. Sawa? Maradhi haya yanasababisha utumbo unatoboka na inawezekana ukafililia mbali katika mazingira kama hayo. Kila manguruwe tauni ipo karibu na wewe. Sawa? Walladhi luqiba bilmauti alaswad, maradhi haya yameitwa kifo cheusi. Azma tu uwe mweusi kwanza, alafu ndo ufililie mbali, kwisha habari yako. Sasa kula nguruwe ni haramu na ni hatari katika afya na maisha yako. Anasema almaradhu alaktharu fatkan, haya ni maradhi yanayoshambulia zaidi bilbasharia, kuwashambulia viumbe, na hasa fi bidayati intisharihi, pale yanapoanza kuenea hayo maradhi katika mwili wa huyu mwanadamu. Wayatasababu taunu biltihabi ria, na maradhi haya tauni hutengeneza madhara, infection katika sehemu ya mapafu ya huyu mwanadamu. Pia tauni inasababisha mapafu yanapata shida. Yakipata shida mapafu, huwezi kupumua. Ukikosa kupumua unafililia mbali kwa uzembe wa kula nyama ya nguruwe. Kuku wapo halali kula, wewe unaendaje kula nyama za nguruwe? Tena kuna majitu mengine maislamu kabisa, eti linaona fashion kula nguruwe. Yaani majitu mapumbavu kupita maelezo. Maislamu shekhe, eti linaona ni fashion kula nguruwe. Ah, haram mutlaka, kula nguruwe ni haramu. Sisi zamani tuliwahi kusoma na kijana mmoja. Sasa yule kijana akawa anapenda sana, ana marafiki zake ambao hawakuwa Waislamu. Sasa akawa wale marafiki zake wanakuja kwao wanakula, na yeye akienda kwao kule anakula. Siku moja wale wakatengeneza nguruwe. Yule kijana hakujua kama ile ni nguruwe, wao wakatengeneza nini, akala. Sasa katika maongezi maongezi, siku moja yule kijana akawa anasema, anamwambia yule rafiki yake ya kwamba sisi Waislamu hatuli nguruwe. Wale wenzake wasema a, mnakula. Si hapana, sisi hatuli.
Mnakula, mbona wewe umekula? Mimi nimekula. Umekula lini? Sasa jana, mbona sisi tulipika pale nyumbani, yule aliyokula nafikia ni nani? Nguruwe. Basi shekhe, ilikuwa mtihani. Kuanzia pale yule kijana yani anajitazama hivi, mimi nimekula nguruwe mimi. Basi ugomvi unaanza. Zilikuwa zinapigwa ngumi kutwa nzima, kila akijitazama hivi, yani mmenilisha nguruwe, lazima ugomvi uanze. Mpaka yule kijana ikabidi wamuhamishe pale, kwa sababu Muislamu ndio inatakiwa. Wewe unakwenda kabisa, naomba kilo 2 nguruwe. Mambo gani haya? Muislamu, huu ni ushenzi. Unakulaje nguruwe? Mambo ya ajabu ajabu haya, sawa. Kwa hiyo anaweza kusababisha madhara katika sehemu ya mapafu, tena alhadi au tasamumi damu, au kutengeneza sumu katika damu. Yaani ukila nyama ya nguruwe, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya bakteria wanaitwa Yersinia, basi hii inaweza kusababisha na kutengeneza nini? Masala ya kufanya damu yako kuwa ni damu yenye sumu. Kwa hiyo utafiri ya mbali tu kwa namna yoyote. Allah ameharamisha kula nyama ya nguruwe. Lakini aradhu Yersinia, viashiria vya mtu ambaye kala manguruwe yake na tayari bakteria kaisha ingia katika mwili wake. Hizi ndo alama zake. Moja, irtifau hararati ljismi, mwili lazima utatengeneza joto kali, yani joto la mwili litapanda zaidi. Tunakwenda vizuri? Yani atakuwa mtu joto lake liko juu sana, Yersinia hao. Lakini kadhalika sudau lqashariria, lakini atakuwa na maumivu makali ya kichwa, lakini pia kichwa kinatikisika tikisika hivi, anakuwa hivyo, yani anajisikia ni mtu ambaye anacheza cheza. Yersinia anatokana na manguruwe, watu wanakula kula ovyo. Tunakwenda sawa? Lakini atabu wa dhiqul am, kusikia mwili unachoka sana na kusikia mwili unakuwa dhaifu siku baada ya siku. Manguruwe hayo ni aina ya bakteria anaitwa Yersinia, kaishaingia sasa katika mwili, anakwenda kutengeneza madhara. Tunakwenda sawa? Lakini alamu fil batni ni mtu kuwa na maumivu ya tumbo. Yersinia huyo anafanya majambo yake kwa kula nyama ya nguruwe. Lakini kadhalika mautul ansijati bitadrij, lakini kadhalika kufa zile tishu zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, kufa zile tishu, na hasa zinaanzia katika sehemu ya viganja vya mikono, vidole pamoja na miguu, ndo zinaanza kufa. Mavidole yanaanza kuwa mabaya, kadhalika yanakuwa na rangi nyeusi katika mazingira kama hayo, na hata ngozi kubadili rangi kutoka katika rangi yake na kwenda kuwa ni rangi nyeusi. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo tazama vizuri, kama mtu anakula manyama ya nguruwe anajiua yeye mwenyewe. Kuna matatizo mengi sana, lakini yapo mambo mengi ambayo hatukuyaweka hapa kama viashiria vya kwa mfano kuna mtu kubanwa sana na kifua, ni katika matatizo hayo na mengine mengi sana. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atunusuru kutokana na mashakili haya na mengine kwa ujumla. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio sababu ya sisi kujua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mwalimu, umetufundisha ili somo hili na pia tumekuelewa, lakini kuna maswali kadhaa nataka nikuulize kupitia hawa bakteria wanaitwa Yersinia. Tumeona hapo umetupa kisa kimoja hapo, kuna kipindi cha nyuma umetupa mkasa hapo kwamba kuna kijana ambaye alikula nguruwe pasipo kufahamu, na nadhani alikula siku moja, si ndio hivyo? Sasa nilikuwa nataka kufahamu, je, hao Yersinia watazidi kumfanya huyo kijana aweze kupata madhara haya hapo uliotutajia hapa, au madhara hayo yataenda kupambana na kinga za mwili ili kuondosha hilo tatizo la bakteria hao?
Swali zuri sana ni kwamba yule kijana alikula siku moja, tena amekula bila kujua. Sasa je, bakteria hawa Yersinia watakwenda kuzaana katika mwili wake au watakwenda kukutana na kinga za mwili? Unajua kuna watu wanapata madhara haraka na kuna watu wanapata madhara kwa Hii inatokana na ule umadhubuti wa chembechembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Inawezekana kwa kuwa kala mara moja na hakurejea tena, inawezekana mwili ukashambulia wale bakteria na ukamaliza tatizo. Lakini kama ataendelea, maanake kila siku mwili ukiwa unapambana unapambana, maanake utashindwa. Baada ya kushindwa sasa maradhi yanajitokeza katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kutokana na mfumo wa kinga zake anaweza kunusurika, au kutokana na mfumo wa kinga zake anaweza kupata madhara hata kama ni mara moja katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa tunamwombea tu Mwenyezi Mungu ajalie iwe na kinga madhubuti hiyo iweze kumuondoka, kwa sababu hakutarajia. Na mara nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa unafanya kitu ambacho hujui, huwa anakunusuru. Lakini ukifanya makusudi, unakwenda kabisa dukani, naomba kilo 2, wewe umefanya makusudi, hiyo haunusuriki kabisa. Au baada ya darasa la leo umejua, alafu ukajifanya kwamba eti unaendelea kula, Mwenyezi Mungu atakutia. Inshallah. Asalamu alaykum.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.